Now to matters politics, where the Orange Democratic Movement has demanded the implementation of the 10-point agenda agreed between it and the UDA, warning that not honoring the deal will be a sign of disrespect to former Prime Minister Raila Odinga.
Tunaweza kutofautiana kwa mawazo, huyu aseme nataka hivi, mwingine aseme nataka hivi, lakini mimi ile ambayo imenifurahisha, kila kiongozi ndani ya chama wamesema watakuwa wa mwisho kuachia chama ya baba ianguke chini. Kwa hivyo wote wanataka chama ikae pamoja.
Kama wale ambao kwamba ni viongozi wa sasa kuhakikisha ya kwa kila ndege ametulia, na hatuwezi kutuliza ndege ikiwa sasa tunaona ndege wanatawanyika, ndio mwanzo tunaanza kutafuta mawe kuwatupia wale ndege.
Tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wapwani tutakaa na chama cha ODM.
Bila kutekeleza yale matarajio ya Baba Raila Amolo Odinga, we will be disrespecting our leader. And I'm sure Baba will turn in the grave asking, wale watu niliwacha, mbona watetei wananchi wa Kenya?